Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Moja ya swali kubwa ambalo wanafunzi wa kidato cha nne wamekuwa wananiuliza ni kuhusiana na ni topiki gani ambazo zinaweza zikatoa mtihani mwaka huu. Na nachoenda kukifanya sasa, nitaenda ku count down topiki za masomo yote. Nitatoa video mbalimbali kwa ajili ya kupunguza urefu wa video na nitaanza na somo moja baada ya jingine. Kwa hiyo ukitazama video hii, naomba utazame zingine na zingine ambazo nitaendelea kuupload. Hii ni format ya mtihani. Nikisema format ya mtihani, maana yake ni kwamba mtihani wa mwaka huu utatoka kwenye topiki zipi au ni topiki gani ambazo zitatoa mtihani kwenye mtihani wa mwaka 2023 kidato cha nne. Hizi ni topiki kulingana na somo. Sasa ukiangalia hapa ameandika Certificate for Secondary Education Examination Formats, na hii ilitolewa ilikuwa ni Oktoba 22 mwaka jana mwezi wa 10. Kwa hiyo hii ni format mpya kabisa. Tulikuwa nayo ile ya mwaka 2019, lakini kwa baadhi ya vidato imebadilishwa, japo kidato cha sita imebaki ya 2019, lakini hii imekuwa updated ni ya mwaka 2020. Sasa leo nitaanza na somo moja baada ya jingine. Sasa nitaanza na, acha nianze na civics. Nitaanza na civics, tutaenda history, tutaenda geography, tutaenda Kiswahili, English na zingine zingine nyingi, tuone format itakuwa namna gani. Sasa tukianza na civics, civics itakuwa ni page 14. Yes. Hii hapa civics ni page 14. Sasa nasisitiza kwamba hii format ni unaweza ukaona katika introduction na kuambia Civics Examination Format Revised the 2019 version. Sawa, kwa hiyo hii inarejea ile ya 2019 ambayo tulikuwa tunaitumia. Sasa kumbuka huu mtihani wa civics wa mwaka huu kwa mwanafunzi wa kidato cha nne, hizi topic ninazoenda kukuonesha ndizo topic ambazo zitahusika kutunga mtihani. Kwa hiyo itabidi wewe binafsi ujipime, je, hizo topic umezicover au bado hujazicover? Sasa sitaki nikae sana na sitaki nifafanue zaidi, acha nisome tu hapa haraka haraka kwamba mtihani wenyewe wa civics utakuwa hivi: there will be one paper, utakuwa na mtihani mmoja wa masaa 3. The paper will consist 11 question, mtihani huo wa kwako utakuwa na maswali 11, section A, B na C. The candidate will be required to answer all questions in section A and B. Mwanafunzi utatakiwa kujibu maswali yote ya section A na B and two questions from section C na maswali mawili section C. The paper will weight a total of 100 marks, kwamba mtihani utakuwa na jumla ya marks 100. Section A will comprise two questions. Question 1 will be multiple choice. Swali la kwanza itakuwa ni multiple choice consisting of 10 marks of 10 items, ambao utakuwa na maswali 10. Each item will weight 1 mark. Kila item moja itakuwa na marks moja. Hence a total of 10 marks. Kwa hiyo swali la kwanza itakuwa na jumla ya marks 10. Question number 2 will be a matching item. Kwa hiyo swali la pili itakuwa ni matching item. Ambapo items and itakuwa na consist of 6 items, itakuwa na 6 items. Each item will carry 1 mark, na kila item itakuwa 1 marks, kwa hiyo itakuwa ni total 6 marks. Sawa? Hiyo kwa hiyo the section A will weight a total of 16 marks. Kwa hiyo swali la kwanza na la pili itakuwa na jumla ya maswali 16 na maswali mawili ambayo yatakuwa swali la kwanza na maswali 10, swali la pili itakuwa na maswali 6, jumla itakuwa ni marks 16 kwa maana ya marks moja moja. Section B will consist of 6 short answer question. Utakuwa na majibu yale ya kujibu kwa ufupi. Sawa, majibu mafupi. Candidate will be required to answer all question, ambapo each question will carry 9 mark. Sawa, hence total of 54 marks in this section. Sasa unaona section B itakuwa na 6 short answer question, itakuwa na maswali 6 ya kujibu majibu mafupi, sawa, na mwanafunzi atakiwa kujibu yote, na kila each question ita carry 9 marks. Kwa hiyo hapa ndipo kuna majibu au kuna mtihani tuseme marks 54. Ukijibu tu vizuri section B ambayo ina maswali 6 na unabidi uyajibu kwa ufupi, basi utaondoka kila swali na marks zake 9. Kwa hapo unatakiwa ujue kabisa itakuwa namna gani. Lakini section C will consist three essay question. Section C itakuwa na essay question. Candidate will be required to answer two questions. Katika hizo three essay questions mwanafunzi atakiwa kujibu two questions and each question will weight 15 marks, na kila swali litakuwa na uzito wa marks 15. Therefore the section will weight total of 30 marks. Kwa hiyo section C itakuwa na marks 30, section B itakuwa na marks 54 na section A itakuwa na marks 16. Huo ndio mtihani wako ndugu yangu wa civics kwa mwanafunzi wa kidato cha nne. Sasa ni topiki gani sasa ambazo unatakiwa uwe umezisoma kama mwanafunzi na ambazo utazikuta kwenye mtihani? Hizi ndizo topiki zitakazohusika kutoa mtihani wako. Ziko jumla topiki 15 tu kuanzia form 1 mpaka form 4. Topic ya kwanza inaitwa Our Nation form 1, Promotion of Life Skill form 1, Human Right, sikumbuki sijui ni form 1 au form 2, lakini Responsible of Citizenship, kuna work, kuna family life, lakini kuna proper behavior and responsible decision making, lakini kuna road safety education, Government of Tanzania. Hizo zote zilikuwa ni form 1 zote hizo hapa, kuanzia Government of Tanzania, democracy, gender, lakini kuna economic and social development, kuna poverty, kuna culture and globalization. Hizi ndizo topiki za civics mtihani wa kidato cha nne 2023. Kama mwanafunzi utakuwa umezisoma vizuri hizi topiki na kuhakikishia una uhakika wa kutoka umefaulu kwa kiwango kikubwa. Nitaka nikuoneshe hizi topiki ili uzijue. Ziko topiki 15, nimekaa hapa kwa muda, nafikiri utakuwa umezinoti. Sasa kuna namna ambavyo wanazigawa hizi marks zao zaidi kwamba hapa hii imekaa kitakwimu zaidi, lakini ngoja nikupitishe tu haraka haraka kwamba ukiangalia hapa wanakuambia kuna topic inaitwa mfano Our Nation, wanakuja hapa number of items per topic ni, yani sijui niseme, yani inaweza ikatoka kwa nani moja, sawa. Tuseme hapa mwishoni wanasema percentage weight per topic. Hii topic ina asilimia, yani ina uzito wa 5%. Kwa hiyo swali lake ni 5%, kwamba utokaji wake yani sio utatoka kutoka, lakini uzito wake ni kwamba ni 5%, sawa, kwenye topic. Sasa imagine ukikutana na topic kwa mfano culture ina 20%, it means uwezekano wa maswali yake kuwa mengi ni mkubwa. Lakini pia topic kama ya Government of Tanzania ina 10%, uwezekano wa kutoka kwake pia ni mkubwa, na zingine nyingi ni tano tano, lakini promotion of life skill pia ni 10%. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi topic zenye 10% it means ni za kuzisoma kwa ukaribu, it means uwezekano wa maswali yake kutoka mengi ni mkubwa, lakini zote kwa zote ni lazima uhakikishe umezisoma. Nitaka nishare na wewe next topic na next video nakuja kuzungumzia somo la history, topic zitakazotunga mtihani, lakini kwa upande wa civics hizi ndizo topic ambazo kama mwanafunzi unatakiwa uzijue. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.